Chochote. Lakini mbona kinajibu? Shetani akitafuta mahala, anatafuta mahali ambapo hapana Mungu wa kweli, na ndipo anapoingia. Na ndio maana Mungu anasema ibada ya sanamu haitakii kwanza kwa kuijaji kusema ni Mungu wa kweli au sio Mungu wa kweli. Ukiona tu kitu kinaitwa ibada ya sanamu ukimbie. Hebu sema amen. Usipokimbia, ukifanya ibada ndio unajiungamanisha pamoja na mikataba. Hebu sema amen. Unajiungamanisha pamoja na mikataba ya ile madhabahu aidha ambayo kuhani aliingia. Unapojiungamanisha, unapoabudu kwenye madhabahu, mikataba ambayo kuhani, hebu sema amen. Nikwambie, hebu sema amen. Madhabahu yoyote unayoiona ina mikataba. Hebu sema madhabahu yoyote. Ongeza sauti yako, hebu sema madhabahu yoyote unayoiona ina mikataba. Haijalishi ni madhabahu gani. Amen. Haijalishi madhabahu gani. Madhabahu yoyote ile ina mikataba ambayo imefungwa nyuma ya. Unajua kwa nini sisi tuko hapa ila tuko Dodoma tena, tuko hapa ila tuko Dar es Salaam tena, tuko hapa lakini tunamuita Mungu huyo mmoja na anatuhudumia wote kwa pamoja na hatuachi, kwa sababu ya lile agano ambalo alisema. Alisema yeyote yule atakayeliitia jina langu akiomba jambo lolote mimi nitafanya. Huyo ni Mungu wa madhabahu. Mungu ana mkataba wake, anasema Bwana, mimi mkiniomba jambo lolote mimi nitafanya. Huyo ni mkataba tosha. Na ni kwa sababu gani? Ni maneno. Na ndio maana unakuta Yesu alipoangikwa msalabani, kwa sababu Mungu alikuwa amekusudia kwamba atakapoangikwa msalabani ile damu yake itakuwa ni ukombozi kwa watu wote watakaomwamini. Ile ni kama mkataba ambao umefungwa. Sasa mtu anapofanikiwa kwenda kuabudu kwenye madhabahu ambayo sio ya Mungu wa kweli, anajifungamanisha na mikataba ya mashetani, ambayo hiyo mikataba ndio ile ambayo tunaishi nayo. Kwa mfano, kuna miungu mingine mtu umefungwa, huruhusiwi kufanikiwa, au unaweza ukaruhusiwa kufanikiwa lakini ukaishia kwenda hospitali maisha yako yote. Na ndio maana ndio zile familia unakuta leo zimezaliwa mama ana kisukari, baba ana kisukari, shangazi ana kisukari, mjomba ana kisukari. Ukiangalia nyuma yake, ujue nyuma yake kule kuna jambo lipo. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo hii